Taarifa zinazoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na meya wa zamani wa Ubungo ambaye pia ni kada wa Chadema Boniface Jacob ambaye amekamatwa na polisi akiwa maeneo ya Sinza na kupelekwa katika kituo cha polisi Oyster Bay jijini Dar es Salaam Septemba 18, 2024, kisha baadaye kwenda naye nyumbani kwake Msakuzi jijini Dar es Salaam. Hii ni baada ya polisi kumkamata kwa makosa ya jinai na kutaka kufanya upekuzi nyumbani kwake, na upekuzi ulianza saa 3 kasoro usiku na kumalizika saa 9 kasoro usiku, ambapo Boniface alirejeshwa tena katika kituo cha polisi cha Oyster Bay. Kwa mujibu wa wakili wa Boniface Jacob, Hekima Mwasipu, Boni anatuhumiwa kwa kusambaza taarifa za uongo. Msemaji wa jeshi la polisi David Misime ametoa taarifa jioni ya jana akikiri kuwa polisi kumshikilia Boniface kutokana na makosa ya jinai anayotuhumiwa nayo, na nukuu, "Wananchi puuzeni uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa ametekwa," mwisho wa kunukuu. Hekima Mwasipu ambaye ni wakili wa Boniface amesema polisi wametumia dakika takribani 180 kufanya upekuzi nyumbani kwa Boniface maeneo ya Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam. Wakili Mwasipu akiwa nje ya nyumba ya Boniface baada ya upekuzi huo amenukuliwa akisema yafuatayo mbele ya wanahabari.
Pale nashangaa kulikuwa kuna shamla shamla au watu walikuwa kama kwenye tahamaki fulani hivi, lakini baada ya kuuliza nikaambiwa kwamba Boniface Jacob amekamatwa na polisi, lakini walikompeleka haikujulikana ni wapi. Kwa tufanya juhudi za kujua amepelekwa kituo gani. Nilifanya juhudi za moja kwa moja kuanza kuelekea Oyster Bay. Nikiwa njiani maeneo ya Science nilipigiwa simu na wakili Peter Kibatala, akaniambia kwamba Boniface Jacob amepelekwa kituo cha Oyster Bay. Kwa hiyo nikaenda Oyster Bay, kufika pale kweli nikamkuta eneo la Oyster Bay kwenye ofisi ya RCO anaitwa Samuel Msangi. Na kuuliza tuhuma za Boniface Jacob nikaambiwa kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Na wakachukua simu zake mbili wakaziseize. Baada ya kuchukua hizo simu mbili wakasema sasa wanaenda kufanya upekuzi nyumbani kwake, na hapa tupo nyumbani kwa Boniface Jacob, wameshafanya upekuzi. Umechukua takriban masaa kama matatu hivi mpaka zoezi linakamilika, kwa maana wamesaini zile nyaraka zote ambazo ni muhimu katika zoezi zima la upekuzi, na wamekuta tu document fulani hivi, nafikiri alikuwa anaandika andika miktasari yake, mambo yake tu ya kawaida, wameondoka nayo. Ndio hicho kilichojieleza.
Ukamataji wake ulikuwaje?
Kwa taarifa za wahudumu wa Golden Fork, kwa kweli ilikuwa kuna taharuki, ni kama alitekwa. Ilikuwa ni purukushani kubwa sana, kwa sababu ameondoka pale ikiwa kifua wazi. Na mimi nilipofika pale eneo la tukio nilikuta t-shirt ambayo ilikuwa ameivaa nyeupe ilikuwa chini. Nikachukua ile t-shirt nayo mpaka sasa kwenye gari yangu. Kwa hiyo ameondoka pale eneo la Golden Fork kuelekea Oyster Bay akiwa yuko kifua wazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna purukushani kubwa sana kwa mujibu wa maelezo ya wahudumu wa Golden Fork.
Purukushani ilitokana na nini?
Purukushani ilitokana na kwamba polisi walikuja kuwakamata, walitumia nguvu kubwa, kitu ambacho Boniface mwenyewe hakubaliana nacho. Akasema yuko lazima kwenda Oyster Bay yeye mwenyewe, au kituo chochote cha polisi ambacho wao watamtaka aende. Sasa kutokana na tabia au mwenendo wa sasa hivi kuna utekaji na vitu vya namna hiyo, alikuwa katika hali ya kutahamaki. Kwa hiyo ilichukua purukushani kubwa sana kati ya polisi na yeye. Ilibidi tu wakamzidi nguvu.
Kwa maana kwamba alikuwa anagoma kutii wito wa polisi.
Yes. Yes. Sasa yeye alikuwa na wasiwasi kwamba sio polisi, sababu polisi anajulikana wako vipi. Polisi anapoenda kumkamata raia anatakiwa ajitambulishe, aoneshe kitambulisho chake. Sasa hali ilivyokuwa pale haikuwa hali nzuri ambayo Boniface Jacob alijua kwamba wale ni watekaji. Lakini kwa bahati nzuri baada ya kelele kwa muda mfupi, kwa mujibu wa maelezo ya Boniface mwenyewe anasema bila kelele inawezekana alikuwa anapelekwa sehemu nyingine ambayo haieleweki, lakini kwa bahati nzuri akaangukia mikono ya RCO Kinondoni.
Anasema walikuwa maaskari kama wangapi walikuja kumkamata,
Takriban kama 8 hivi. Walikuwa kama 8 hivi.
na walikuja na vifaa vya namna gani?
Walikuja na silaha nzito kimsingi. Kuna wengine ambao walivaa uniform na wengine ambao hakuvaa uniform, kwa mujibu wa maelezo ya Boniface Jacob hapo.
Kama Boniface anasema walivaa uniform, kwa nini hakutikia wito kwamba ni polisi?
Sasa inategemeana na mazingira ambayo ya ukamataji ilikuwa mazingira gani. Na ndio maana anasema kwa mujibu wa maelezo ya Boniface Jacob mwenyewe anasema mazingira yale ya ukamataji hayakuwa mazingira ambayo yalikuwa mazingira kama ya utekaji. Kwa hiyo ilibidi sasa yeye aresist kwamba sasa anakopelekwa inawezekana siko Sio kituo cha polisi, na ndio maana kwa kuna upukushani kubwa.
Nini kinafuatia baada ya zoezi la?
Sasa baada ya zoezi la upekuzi hapa tunaelekea Oysterbay sasa hivi, kwa sababu maelezo bado hajaandika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kama hajaandika maelezo tunaenda kumsikiza RC anasemaje, ili tuangalie kwamba atapata dhamana leo usiku huu au hatapata dhamana usiku huu.
Baada ya kufanya upekuzi nyumbani kwake na Boniface kurudi tena katika kituo cha polisi cha Oysterbay, wakili wa Boniface Jacob Hekima Mwasipu tena aliongea na wanahabari nje ya kituo cha polisi cha Oysterbay usiku huo huo kwamba mteja wake Boniface amekosa dhamana, hivyo atalala rumande.
Alianza kumchukua maelezo na tuhuma ni zile zile kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na kuleta taharuki kinyume na kifungu namba 16 cha sheria ya mitandao cha mwaka 2015. Kwa hiyo alipoanza kumchukua maelezo ya onyo, lakini mteja wetu tukamshauri kwamba asitoe maelezo yoyote, kwa kama kuna maelezo ambayo anakuja kutoa atatoa mahakamani. Kwa hiyo baada ya hapo tukaomba dhamana. Kwa bahati mbaya SSP Msangi akasema kwamba yeye mikono yake imefungwa kwa sababu mlalamikaji ni makao makuu ya polisi Dodoma. Kwa tukaishia hapo. Na
Na labda katika hatua zote ambazo mlikuwa mnaifanya, polisi kutoka makao makuu Dodoma walikuwepo au mlikuwa na polisi Kinondoni?
hawakuwepo, lakini kwa dalili ambazo tumeziona mawasiliano yalikuwa mengi sana. Yaani muda mwingi unaona kabisa kwamba kuna mawasiliano ambayo yalikuwa yanaendelea na watu wa juu.
Kwa mpaka sasa nyinyi kama mawakili wake nini mnategemea kuifanya?
Sababu kwa mujibu wa sheria polisi wanatakiwa kumshikilia mtuhumiwa si zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo kwa kuwa alikamatwa saa 10 siku ya tarehe 18, maanake tunatarajia mpaka leo hii saa 10 jioni masaa 24 yatakuwa ameshatimia. Kwa hiyo baada ya hapo tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba polisi wanalazimishwa kwa mujibu wa sheria kumpa dhamana Boniface Jacob.
Na sasa atabaki Dar es Salaam au wanampeleka makao makuu Dodoma?
Sasa hatujajua, lakini kesho asubuhi tutakuja hapa kuweka kambi kuhakikisha kwamba Boniface Jacob anakuwa huru.